Wa Nakuru, gavana wa Nakuru alikukosea nini? Gavana wa Nakuru alikukosea nini mheshimiwa? Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, tumekusomea hivi majuzi, uwachane mambo ya mchezo, taki kusikia. Gavana wa Nakuru amekukosea nini? Sisi twakuuliza kama Wakenya, gavana wa Nakuru amekukosea nini? Eugene Wamalwa, mimi nakuuliza swali. Eugene Wamalwa, mimi nakuuliza swali. Gavana wa Nakuru na wewe amekukosea nini? Unatoka huko Western unakuja kumsomea, amekukosea nini? Alafu unasikia unasema ati harambee ati one term. Mama Martha Karua, mimi nakuuliza, Martha Karua, mimi nakuuliza, gavana wa Nakuru amekukosea nini? Gavana wa Nakuru amekukosea nini? Justin Muturi, Justin Muturi, sisi tuwakuuliza kama Wakenya, gavana wa Nakuru amewakosea nini? Naona mkimsomea jana, alikosa nini? Mnatoa mambo ya Mount Kenya hapa mnapeleka Nakuru, hamjui ya kwamba Rift Valley, eh? Rift Valley si Mount Kenya. Mahali mlikuwa Nakuru jana, pale ni Rift Valley si Mount Kenya. Ndio mnaanza enda kuimba hizo jinga zenu, ndio mnaanza enda kuimba huko Mount Kenya ati one term. Na tukawaambia ya kwamba mambo ya one term anzia Thika Road kwenda huko, lakini kwenda pande hii, hiyo pusi yenu mnatoa Mount Kenya mnaenda kupeleka huko. Muachane naye kabisa. Gavana wa Nakuru Madam Susan Kihika, gavana wa Nakuru Madam Susan Kihika aliwakosea nini? Mlikuwa mnamsomea jana. Sisi tukiwa tumeangalia my friend, wewe Rigathi Gachagua kwa minyoo na huyu mwingine anaitwa Eunice Wamalwa. Eh? Eunice Wamalwa, ni nini shida yako ni nini bwana? Umetoka Western unakuja kusomea madamu mwingine anafanya kazi mahali alichaguliwa na Nakuru, na wewe si wewe ulipiga kura na Nakuru. Wewe kura yako ni ya Western, wewe Gachagua pia kura yako ni ya Nyeri huko Mathira huko Thika Road kwenda huko. Alafu unatoka huko unakuja kusomea madamu mwingine aliwakosea nini? Badala msimame kwa magari juu, muuse sera zenu. Nyinyi mtafanyia Wakenya nini mwaka wa 2027? Mambo mnaanza kuimbia Wakenya ati ni one term, ati Kasongo unaendelea kutukana Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi twakuwa twakuona bwana. Wewe Rigathi Gachagua. Eugene Wamalwa, wacha kufanya. Eugene Wamalwa, wacha nikuambie hakuna kitu chochote wewe umefanya. Eh? Pale Trans Nzoia mahali unaishi hapo hapo tu. Eh? Mahali unaishi hapo hapo tu kwako hapo hapo tu. Eh? Wakisii wametoka Nyanza wameenda kulima mahindi huko. Wewe uchagua ilima hata njugu peke yake. Wewe uchagua ilima hata mahindi peke yake. Wewe uchagua ilima chochote. Kazi yako tu ni kuinua tu mdomo. Kuinua tu mdomo, mdomo tu ndio unaendelea kuinua. Eh? Umetoka Trans Nzoia umekuja kusomea Madam Susan Kihika gavana wa Nakuru na hajawahi kuwakosea na sijawahi muona hata siku moja. Sijawahi muona hata siku moja. Sijawahi muona hata siku moja akisomea mtu. Badala msimame kwa magari juu. Eh? Badala msimame kwa magari juu muusie wa Kenya sera. Mwaka wa 2027 mtaenda kufanya nini? Amuongee hiyo. Ati sasa kitu mnasema ati sisi tunataka kufukuza Kasongo mwaka wa 2027. Nilikwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto anahitaji mambo matatu peke yake. Anahitaji mambo matatu peke yake. William Samoei Ruto anahitaji mambo matatu. Ndio mimi nataka niwaelezee na niwasomee na msikie, kama mtasikia, tuko na nyinyi unyo kwa unyo. Nilikwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto anahitaji chairman wa IEBC na ameshachagua already, ameweka kando. Pia anahitaji jaji mkuu hako. Huyu ni wake. Ule chairman wa IEBC ndiye anaenda kutangaza yeye. Mimi nawauliza nyinyi viongozi wa upinzani, nani anaenda kuwatangaza na mtatangaziwa wapi mwaka wa 2027? Hiyo ndio kitu inafaa muanze kuongea, muanze kujipanga. Kwa maana Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshachagua mtu anaenda kumtangaza mwaka wa 2027, hata kama kura ni moja, hata kama kura ni nusu, Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027 lazima atangazwe na lazima ingie. Sasa nyinyi mtapita wapi? Eh? Rigathi Gachagua, mimi nakuambia, Wamunyoro, mimi nakuambia utapita wapi? Wewe Eunice Wamalwa, wewe Eunice Wamalwa utapita wapi? Eh? Eh? Mama Martha Karua utapita wapi my friend? Utapita wapi? Justin Muturi, Justin Muturi, ule alikuwa speaker for 10 years na hakuna kitu yote anafanya. Hata wewe pia unaongeanga nini? Mimi nashindwa ni agenda gani wewe? Ni agenda gani wewe unaambia kwa Kenya? Wewe ni